Jamii ya Kiislamu isitarajie kufaulu duniani hadi akhera ikiwa bado tuna itikadi mbalimbali zilizokuwa za kipotofu. Wangapi katika sisi leo anakwenda shambani, anatoka anaelekea huko anakotaka kuelekea, akijikwaa tu safari imefanyaje? Imeishia. Vipi? Huko niendako kuna nuksi. Haya, nani amekwambia? Jiwe lile lilokufanya ujikwae. Yani anaharibu mipango yake kwa sababu tu jiwe limemzuia mtu mzima na akili zake. Waislamu leo ukimwona bundi nyumbani kwako unaamini nini? Kaleta taarifa ya msiba. Nani kamtuma? Na yeye bundi anapotaka kufa sasa, muda wake umefika, na yeye anatumiwa bundi mwenzake ampelekee taarifa. Haya, njiwa akija katumwa na mwanga. Hii ndio jamii ya Kiislamu iliyojaa vichwani akida iliyokuwa mbaya, imani iliyokuwa kipotofu kabisa. Tumemsikia shekhe aliyepita hapa, Allah anaahidi katika sura ya 5 Al-Maida, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yule anayemshirikisha Allah, Allah anasema huyu ameharamishiwa kuingia peponi. Mshirikina hata uwe mtu wa aina gani katika ulimwengu huu, ukaye ukifahamu ukifa na dhambi ya shirki, hali ya kuwa haukutubia, haukuiacha, haukurudi kwa Allah kabla ya kufariki kwako, ukifa na shirki wewe ni katika moto wa Jahannam.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.